Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Yosia TV, amani iwe nawe. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa siku ya leo nimekuja na hizi ndoto ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu wengi sana, zikiwatesa watu wengi sana katika usingizi wao, pale ambapo mtu unakuta amelala alafu analetewa ndoto za namna hii. Na moja ya ndoto ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana, unakuta mtu pale ambapo akaona kwamba amelala usiku alafu kwa namna ya ajabu yupo kwenye nyumba ambayo aliwahi kuishi zamani, yani nyumba ambayo uliwahi kupangaga zamani, pengine ukaja kuhama hayo mazingira ukapata sehemu nyingine ya makazi, lakini bado kwenye ulimwengu wa ndoto unaona unajiota upo kwenye mazingira yale yale ambayo ulikuwa umewahi kukaa au ambayo ulikuwa umewahi kuyaishi zamani. Sasa kinabii, ndoto ya namna hiyo manake inakuwa imebeba taarifa, inakuwa imebeba ujumbe. Hauhitaji kuidharau hiyo ndoto, kwa sababu ukiota ndoto ukiona kwamba upo mazingira mengine alafu nyumba ambayo uliwahi kuishi zamani ndio unakuta unaota hiyo ndoto, ndio unakuta unaishi bado hapo. Hasa kiroho tunasema kwamba tafsiri yake maanake unaonyesha kwamba hiyo nyumba ina maagano na wewe, ina maagano na wewe, na tunasema mbali na maagano manake inaweza ikawa inaashiria pia kwamba mahali ambapo ulikuwa unakaa pana vifungo vya kichawi, maanake unaonyeshwa kwamba nafsi yako imefungwa katika makazi hayo ambayo ulikuwa unayakaa. Maanake ni kwamba roho yako inakuwa imefungwa katika nyumba hiyo ambayo ulikuwa unaishi zamani. Kwa hiyo kinabii, ukiota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba Mungu anakuonyesha nafsi yako ipo upande mwingine kule ambako umetoka, hata kama unaishi sehemu nyingine, hata kama umejenga nyumba yako, umepata makazi mengine. Kiroho ukiota ndoto upo nyumba ambayo uliwahi kupanga zamani, ambao umeshatoka, na ni muhimu sana utakiwe kuota tena mazingira hayo. Sasa kinabii, ukiota ndoto upo mazingira hayo, manake unaonyesha wazi kwamba hayo mazingira yamebeba vifungo vya maisha yako. Manake hiyo nyumba unaonyesha pengine ilikuwa ina roho za mazindiko, manake mwenye nyumba alizindika kuwafunga wapangaji. Manake mwenye nyumba alizindika, aliweka mazindiko kuwakamata wapangaji wa hiyo nyumba ili wachukuliwe misukule, wachukuliwe nyambuda, wachukuliwe ruhara. Sasa kiroho ukiwa unaona ishara ya namna hiyo, manake unaonyeshwa wazi kwamba komboa nafsi yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umerudi ulikozaliwa kijijini kwenu. Hasa ndoto ya namna hii inaweza ikawa imebeba maana mbili kinabii. Ukiota ndoto ukiona umerudi kijijini ambako umezaliwa, ambako umekulia. Sasa kinabii, ukiota ndoto ukiona upo mazingira ambayo umekulia zamani, upo mazingira ambayo umewahi kuyaishi zamani, I mean ambako umewahi kuzaliwa. Sasa inaweza ikawa inaashiria kwamba ni roho za kimizimu zipo karibu na wewe zinakufuatilia. Mbali na roho za kimizimu, inaweza ikawa ina tafasiri kwamba ni roho za kurudishwa nyuma. Leo kumekuwa kuna shida, watu wanaishi Canada, wanaishi Marekani, wanaishi Ulaya, wanaishi mabara ya Asia huko, lakini kiroho wanajikuta wapo Bukoba walikozaliwa. Kiroho wanajikuta wapo Geita walikozaliwa. Kiroho wanajikuta wako Mwanza walikozaliwa. Kiroho wanajikuta wako Mbeya walikozaliwa. Kiroho wanajikuta wako Bukoba walikozaliwa au Kigoma walikozaliwa. Sasa kinabii, ishara ya namna hiyo manake unaonyesha wazi kwamba ni mizimu au roho za kurudishwa nyuma au mizimu inakuita. Sasa ndoto ya namna hii katika maombi yako hakikisha unashambulia pande kuu mbili. Pande ya kwanza kuzipiga roho za mizimu. Upande wa baba itategemea kama umeota upo upande wa baba yako au upande wa mamako, shambulia, manake mizimu ya upande wa baba inakufuatilia kwa ukaribu sana. Kama ukaota ni upande wa mama, shambulia, manake upande wa mama hiyo mizimu inakufuatilia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo kinabii, manake ni roho ya mizimu inakuita au ni ishara ya kurudishwa nyuma. Na sasa katika maombi yako pia kataa roho za kurudi nyuma. Na unakuta mtu mwingine yuko mataifa ya mbali huko ughaibuni, alafu ikisha kuja tu ndoto ya namna hiyo, taanza kuona mawazo ya kuanza kurudi nyumbani yanakuja. Roho ya kukata tamaa, anaanza kuchukia alipo, anaanza kupachukia hapo Ulaya, anaanza kupachukia hapo Marekani, anaanza kupachukia hapo China, anachukia kabisa mazingira, anajisikia ndani yake shauku ya kurudi nyumbani.
Sasa ishara ya namna hiyo maana yake ni kwamba hiyo ndoto ilikuja, ilikuwa inakutafsiria kwamba inakujuza kwamba kuna roho ya kurudishwa nyuma imetumwa kwako, na hiyo roho kwa sababu imetumwa kwako imebeba matokeo mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, haraka sana kataa roho za mizimu, haraka sana kataa roho za kurudishwa nyuma, ziharibu, zisambaratishe, jitenge nazo ili Mungu aweze kuleta neema yake ya wokovu katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto upo ofisi au eneo la kazi ambalo ulikuwa umewahi kufanya kazi zamani. Sasa ishara ya namna hiyo kinabii, unakuta mtu anaota ndoto, anaona bado yupo kwenye ofisi ambayo ameshafanya kazi, ameshaacha, bado yupo kwenye ofisi ambayo yupo sehemu ambayo kwenye ndoto zake anaota ndoto yupo sehemu ya ofisi ambazo alikuwa amewahi kufanya kazi. Sasa kinabii, ndoto ya namna hiyo maana yake unaonyesha kwamba nafsi yako, nyota yako bado inatumikishwa kwenye ile ofisi. Ile ofisi ilikuwa ina maagano ya uchawi, ilikuwa ina maagano ya uganga. Sasa yale maagano yanapelekea kuona kwenye ndoto zako bado upo pale unafanya kazi, bado upo pale unaamrishwa na mabosi na wakubwa. Manake kiroho ukiota ndoto ya namna hiyo, ingia kwenye maombi, amlisha nyota yako iliyoibiwa iweze kurejea. Amrisha nyota yako iliyoibiwa iweze kukurudia, kwa sababu pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri kiroho. Maana yake ni kwamba ni ndoto iliyobeba roho za kuibiwa nyota. Umeibiwa nyota, maana yake unaonyesha roho ni wewe ni kopo. Ndio maana tangu ulipoacha hiyo kazi umekuwa na roho ya kukataliwa, yaani kila maombi unakopeleka hayakubaliwi, kila kazi unayotaka kufanya haikubaliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiroho uliota ndoto, uliona kwamba tunasema uliota ndoto, uliona bado unafanya kazi ambayo ulishaifanyaga zamani au ambayo ulikuwa umeshaiacha zamani sana. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri na unahitaji usimame nayo katika maombi na kuishughulikia ili Mungu aweze kuleta neema yake ya wokovu katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukimuona ex wako kwenye ndoto, sasa ishara ya namna hii inakuwa imebeba maana kubwa sana kiroho pale ambapo ukaota ndoto ukamuona ex wako ambaye ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Sasa ishara ya namna hii tunasema kwamba kama ni mtu wa kwanza, manake ni kwamba unakuwa unajulishwa kwamba kuna agano la damu. Lakini kama ni mtu wa pili, tunasema kwamba ni agano ambalo uliwahi kulifanya. Ukiota ndoto ukimuona ex wako kwenye ndoto ambayo ushawahi kuachana naye kinabii. Sasa ndoto ya namna hii manake unaonyesha wazi kama ni mwanaume wako wa kwanza kulala naye, manake ni agano la damu linapiga kelele. Kama ni mwanamke wako wa kwanza kulala naye, manake ni agano la damu linapiga kelele. Lakini kama ni mtu ambaye ushawahi kuwa naye tu kwenye mahusiano, umetembea na wanawake watatu wanne, umetembea na wanaume watatu wanne, alafu yule mwanaume wako wa mwisho uliyeachana naye anakusumbua kwenye ndoto, anakutokea mara kwa mara, anakutokea masaa zote, na unajiuliza kwamba kwa nini ni muote mara zote ananitokea katika ndoto zangu. Sasa kinabii, ndoto ya namna hiyo manake ni kwamba kuna viapo mlikula kwamba mimi na wewe hatutakuja kuachana, mimi na wewe ni kufa na kuzikana, mimi na wewe, yani mimi kwa kweli, yani nitakuwa na kutokea hadi kwenye ndoto utakaponiacha. Kuna namna moyo wako ukumpa nafasi Mungu, ukampa nafasi huyo mwanaume, ukampa nafasi huyo mwanamke. Sasa ndio maana inapelekea unaona kwenye ndoto anakutokea. Kwa sababu gani? Ni viapo ambavyo ulikula naye, ni maagano ambayo uliingia naye. Na kuna wengine unakuta wanachanjiana mpaka damu, wamependana na fika hatua wanachanjiana mpaka damu, wanachanjiana, wanagusanisha pale. Sasa ishara ya namna hiyo manake ni kwamba ni maagano ambayo unaingia ambayo yatakupa shida mtakapokuja kuachana. Mtu pekee ambaye unatakiwa ufanye naye agano la kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu pekee ambaye unatakiwa ufanye naye agano la kweli ni mume wako, ni mke wako, agano la ndoa. Hayo ndio maagano ambayo yanatakiwa katika maisha yako, na sio maagano ya uchumba huko mnaokotana tu, hamna hata mwezi, miezi mitatu ndio mmeshafungamana maagano, mmeshachunguzana, mmeshalalana, alafu ndo mnakula na viapo. Hiyo ni laana hiyo. Ndio maana mnatokeana kwenye ndoto. Ndio maana mnatokeana kwenye ndoto, ndio hayo matatizo yanakutokea. Tangu umeachana naye, yani ni kama una roho ya kukataliwa. Hakuna mwanaume anayekuchumbia, hakuna mwanaume anayekutongoza, Kila mwanamke ukianza naye mahusiano hayadumu hata wiki. Kwa sababu gani? Ni vile viapo mlivyokula vya kimahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo ukaona ishara ya namna hiyo kinabii, shughulikia, vunja hizo roho. Sasa namna kujitenga na hizi ndoto, na imekuwepo ikiwasumbua watu wengi sana. Kuna watu leo wameolewa, wana miaka 3 kwenye ndoa, wana miaka 5, lakini bado ex wake anamrudia kwenye ndoto. Anajiuliza, mwanaume nishaachanaga naye muda, huyu mwanamke nishaachanaga naye muda, kwa nini ananijia kwenye ndoto zangu mpaka leo? Manake kuna agano linapiga kelele. Na ndo hapo unakuta sasa, pamoja na kwamba mmeachana miaka mingi, siku tu mkishaonana sura zenu bado ni kama asi na chanya inalipuka. Inalipuka, unajisahau kama umeolewa, unajisahau kama umeoa. Kwa sababu gani? Kuna viapo mlikula. Ndio hapo unakuta mnakubali hata ndoa zenu, mahusiano yenu yafe ili mrudiane tena ninyi. Ni nini kinachorudisha? Ni vile viapo. Ni nini kinarudisha? Ni yale maagano. Ni nini kinarudisha? Ni vile vifungo mlivyojifunga nafsi zenu. Kwa hiyo ni muhimu sana pale unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, mnapochunguzana, usiwe ni mtu wa kujimaliza kwamba ni wewe peke yako wakufa na kuzikana, kwa kweli mimi nitakunywa sumu utakaponiacha. Ya nini yote hayo? Ya nini yote hayo kama sio kujitesa na kujisumbua? Kwa ishara ya namna hii inakuwa ina maana nzuri. Sasa namna kujinasua katika vifungo vya namna hii, tunasema kwamba hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Ikiwezekana kama unaweza kufunga siku 3 kavu, ingia kufunga siku 3 kavu. Kama una matatizo kidogo ya kufunga na kuomba, manake unaweza tu ukaingia kwenye mafungo ukawa unafuturu jioni, unakunywa uji wako pale safi, lakini hakikisha unadili na siku 3. Namba 3 kibiblia ni namba ya ushindi, ni namba ya ukombozi, ni namba ya ufufuo. Kwa hiyo unapoingia kwenye hayo maombi, hakikisha una target kuvunja vile vifungo vya nafsi pale ambapo umeambatanishwa na ile nafsi inayokutesa mpaka inakutokea kwenye ndoto. Hakikisha unaikataa, hakikisha unaisambaratisha na kuiharibu, ili Mungu aweze kuleta neema yake ya wokovu katika maisha yako. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, inakuwa imebeba maana nzuri sana kiroho, na uhitaji kuidharau, hauhitaji kuipuuza, unahitaji kusimama nayo katika maombi. Na jambo lingine sasa, ukiweza na unapokuwa kwenye hayo maombi, hakikisha unachukua hayo majina ya mtu wako ambaye mliwahi kuachana zamani, au kizazi cha leo nasema ex wako, unayachukua yale majina yake yaweke kwenye Biblia, yaweke kwenye Biblia pale katikati, unaingia kwenye maombi, unavunja yale maagano, unajinasua, unajitoa kabisa. Alafu kisha maliza mafungo yako ya hayo maombi, hiyo siku ya 3 sasa chukua, tunasema chukua kiberiti, washa moto, nasema Mungu, kama vile ambavyo ninavyoteketeza hili jina kwenye hili karatasi, ndivyo ambavyo nateketeza muunganiko wangu baina yangu mimi na yeye kwenye hiyo ndoto, kwenye ndoto zangu. Tangu hapo utajiona upo shwari na hautakuja kumuota tena kwenye ndoto zako. Maandiko anasema na kumbukumbu zenu, anasema mtakapoingia kwenye nchi ambayo mnaenda kuimiliki, hakikisheni mnabomoa madhabahu zao, hakikisheni na kumbukumbu zao mnazifutilia mbali. Maanake hapo ulipoingia kwenye mahusiano mapya, ni yale makumbukumbu ya zamani inatakiwa yafutilie mbali. Utakapochoma tu ile karatasi, utaona moyo wako umeachia, hautakuja kumuona tena kwenye hizo ndoto zako ambazo zimekuwa zikijirudia katika mahusiano ambayo umewahi kuwa nayo. Lakini tunasema kwamba ukiota ndoto, ukiona mtumishi anakupaka mafuta au anakumiminia mafuta kwenye ndoto, pale ambapo ukaota ukamuona mtumishi anakumiminia mafuta kwenye usingizi wako. Sasa ishara ya namna hii kiroho, maanake unaonyeshwa wazi kwamba ndoto kama hii ni ndoto iliyobeba baraka, ni ndoto iliyobeba mafanikio. Maanake Mungu anakuonyesha, anakumiminia mafuta ya utumishi, anakumiminia mafuta ya utume, anakumiminia mafuta ya uchungaji, anakumiminia mafuta ya unabii. Manake hapo ni Mungu mwenyewe anakuonyesha amekuchagua uingie kwenye kazi yake, uifanye kazi yake. Na utakapoota ndoto ya namna hii, sasa jambo la kuzingatia, unahitaji uanze kusimama katika utakatifu sana, maombi sana, ibada sana, mifungo sana, mikesha sana, kuwa karibu na mchungaji wako sana, ili akupe siri za Mungu.
Ili uweze kujua njia za Mungu na vile ambavyo zinaenda kiroho. Kwa hiyo ni ndoto ambayo pale ambapo nakuwa naiona inakuwa imebeba baraka za mfumo huo. Hauhitaji kupuuza ndoto hizo, hauhitaji kudharau, kwa sababu ni ndoto ambazo zinakuwa zimebeba baraka, zimebeba mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi wa kiroho. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.